Langu ni Veronica Auma Asewe, ni mwalimu wa Meat Processing Technology kutoka VETA Dodoma. Mimi ni mwalimu wa uchakataji wa nyama, ambapo katika fani yetu tunafundisha wanafunzi namna ya kuchinja, kuchuna na kukata mikato mbalimbali ya nyama. Na baada ya hapo mwanafunzi atafundishwa namna ya kutengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na nyama ambazo ni aidha ng'ombe, kuku, mbuzi hata na nguruwe pia. Lakini katika karakana yetu tunafanya kihalal, tunatumia halal method. Na katika kutengeneza hizo bidhaa, bidhaa mojawapo tuliokuja nayo sokoni leo tunayo biltong. Ita ni meatloaf ambayo ni ya ng'ombe, beef meatloaf. Na hii beef meatloaf imetengenezwa na nyama iliyosagwa, maziwa pamoja na mayai na viungo. Viungo ikiwemo tangawizi, chumvi na vitunguu saumu na viungo vinginevyo. Katika fani yetu hii tuna mafunzo ya aina mbili, ambao kuna mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi. Hapo katika mafunzo ya muda mfupi kuna mafunzo ya kutengeneza bidhaa, kwa mfano meatloaf, sausage, biltong na jerkies na bidhaa zinginezo kama sambusa na kadhalika. Lakini pia katika fani hizo hizo za muda mfupi pia tuna fani nyingine ambayo ni kutengeneza, ni fani ya uchinjaji ambao ni muda wa mwezi mmoja. Uchinjaji na uchunaji mtu atajifunza kwa muda wa mwezi mmoja, na pia fani ya unenepeshaji ambayo inachukua miezi mitatu. Hapo miezi mitatu na kadiri kwamba mfugo kama umeunenepesha utakuwa umenenepa na imefikia vile viwango ambavyo vinaruhusiwa kutumika kisheria na kwa sheria za chakula. Hivyo pia katika fani ya muda mrefu tunatoa mafunzo kwa muda wa miaka miwili, ambapo mwanafunzi atajifunza level 1, level 2 na level 3. Maana yake ngazi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na mafunzo hayo yote kutengeneza bidhaa, kuchinja, kuchuna na kusindika yanatolewa, ikiwemo na fani ya ujasiriamali, na pia wanafundishwa namna sayansi ya mifugo, ambapo ikiwemo na hiyo ya unenepeshaji na kutibu mifugo ili wasiweze kupeleka sokoni mifugo ambayo nyama au bidhaa ambazo hazikidhi mahitaji ya binadamu. Na pia katika fani yetu hii tunafundisha wanafunzi namna ya kutoka hapo wanawezaje kujiajiri, au kama wakiajiriwa wafanye vipi kazi katika sekta za ajira, ambapo mwanafunzi anaweza akaajiriwa katika maeneo ya kunenepeshea mifugo ambazo ni feedlots, na pia holding grounds wanaweza kaajiriwa. Pia wanaweza kaajiriwa kwenye supermarket, wanaweza kaajiriwa migahawani, na pia wao wenyewe pia wanaweza kujiajiri katika kutengeneza bidhaa mbalimbali za nyama. Pia wanaweza kujiajiri wanafunzi katika wenye kufungua mabucha au wakaajiriwa mabuchani, kwa kuwa wanakuwa tayari wana ile taaluma ya kukata mikato mbalimbali ya nyama na kuwateka soko kiujumla watu mbalimbali, kwa maana kuna baadhi wanakuwa wanahitaji nyama iliyokatwa mkato fulani. Kwa hiyo sisi tunatoa mafunzo hayo, na pia tunawafundisha wanafunzi mbinu ambazo wao wenyewe watazitumia pale wanapokuwa wamejiajiri, wafanye nini ili kuweza kuteka soko. Hayo ndiyo mafunzo yetu. Tunakaribisha VETA Dodoma, na tunatumia teknolojia ya hali ya juu. Hatuchinji ng'ombe kwa kuweka chini, tunatumia mashine ambayo ng'ombe nyama haigusi chini. Na pia katika uchinjaji wetu tuna damu huwaga inakingwa, ambapo inatengenezewa bidhaa za nyama au bidhaa, yani wanatengeneza bidhaa ambazo ni vyakula vya mifugo. Pia hayo mafunzo yanatolewa kwa wanafunzi wetu. Karibuni sana.